Karibu Tuzo Online.
Sio kwa hoja kaka. Mimi leo ni waombe radhi kwanza watoto wa michezo. Simba na Yanga ni timu zetu za furaha. Tunaongea maneno haya hapa kama furaha. Media, mwanahabari unanioji kama furaha tu. Sidhani kama umelipa uje unioji. Ya kunioji hapa kama furaha ya kwenye mtandao na timu zetu hizi, hata ukiona bungeni watu wanataniana. Lakini kwenye utani wetu sisi kuna baadhi wanatukana sana watu. Na kiongozi ambaye alikuwa mahiri sana katukana sana, ambaye tulikuwa tunaogopa sababu ni mwanamke, Barbara. Lakini alikuwa na roho ya kiume. Hajawahi kumpigia simu mtu, hajawahi kumfokea mtu, hajawahi kumtisha mtu. Sasa kuna baadhi ya kakundi na baadhi ya viongozi wa Yanga wanahisi labda sisi tunatumwa. Nikizungumzia sisi, nazungumzia mimi, Agi, Kisugu, Mzaramu, Laksi, Peti, mzee wa Saluti. Tunaongea kwa furaha tu.
Nafasi milioni.
Na ni pas bilioni, ni familia za kimaskini sana. Yaani una uwezo kututeka, ukatuua, lakini hata kama ukituua sana hautapata chochote. Tunakuwa na furaha zetu na timu yetu. Hatuwezi kununulika na timu yoyote. Hii tuweke wazi kwa sababu tunapiga simu nyingi sana za kununulika. Hatuwezi kununulika na timu yoyote. Sisi kuwa pati ya Simba ni kwa ajili ya maumati na umati sio kwa mkoani huko ambao hawana nguvu, sisi tunaongelea. Lakini hata washabiki wetu wa Simba kuna baadhi walihisi kama sisi tunatumika na viongozi wetu. Tukawaka wazi, sisi hatutumiki, hata mimi hatupewi. Ni mapenzi yetu na furaha zetu. Cha ajabu, juzi wakati mwalimu wa Simba atambulishwa, waliposti suruali na mkanda wa mwalimu wa Simba. Afu pale waliposti zipu iko wazi. Mwalimu wa Simba na familia yake na wake zake. Ni mtu ambaye hajui utani wote wa Simba na Yanga, ndio mpya. Unamtoa kisaikolojia, unamchanganya kama mwalimu. Na sisi kama watoto wa mjini ambao tuko lami hii, mwendokasi hii, majengo haya, tukakaa chini tukafukunyua picha ya kipa wa Yanga na rais wao. Tukachora pale mstari wa kumtania rais wa Yanga. Ni utani tu. Tunamheshimu sana sisi Hersi, my brother, ana maisha yake na familia yake, tunamheshimu sana. Lakini ajue kama yuko kwenye pati ya Simba na Yanga. Aspanic, asiwazuru watu. Na mimi naongea hii ni kama kumbukumbu. Asituzuru. Alinipigia simu.
Sio repost, ni post. Sidhani kama ni sawa.
Nimelipost. Nimeitoa kwa mtu lakini mimi.
Sawa, ndio nasema sidhani kama ni sawa.
Engineer kama ina ni mbaya, mimi nakafuta kwa sababu hii naomba utani tu Simba na Yanga. Na unajua.
Sio utani, hiyo sio Simba na Yanga, hiyo ni vitu binafsi, wala sio Simba na Yanga hiyo. Sidhani kama ni sawa, mdogo wangu. Sawa. Sidhani kama ni sawa.
Ni engineer huyo. Engineer alinipigia simu.
Nimesikia.
Engineer alinipigia simu na sisi kwa sababu ni wastaarabu watu wa Simba. Niliwaambia watu wote wafute ile page. Tunapiga simu watu wote. Ingawa mimi niliposti muda, niliposti mwishoni
Ilikuwa ni picha namna gani?
picha fulani ambayo pale chini imechorwa kwenye suruali. Kama wenyewe walivyoanza.
Kama ilivyofanyika kwa Robani.
Kwa kocha wetu walivyoanza wenyewe. Na ukitaka kumkanya mtu mwanze mwanao. Walianza watu wa Yanga. Sisi tulijibu kwa hoja. Simba anajibu kwa hoja kwamba umeenda Kigamboni, sisi Dubai. Yaani jibu kwa hoja. Jibu kwa usipanic. Afu kwa Simba usipanic. Kwa engineer alipanic.
Nimeona hapa
Na engineer panic sasa hivi. Panic sana. Alikuwa hawa Yanga mihogo. Alipanic. Yaani asipanic, ukishakuwa Simba na Yanga kunywa maji, relax. Babla ushamtukana sana. Moso kamtia mimba, so nini? Sisi tunaumia ujue. Kama wana Simba. Malaya so nini? Sio maneno mazuri ya kuongea kwa waandishi wa habari. Tukana sana. Ikafikia hatua sisi haja anaume sisi nyinyi mnalipwa. Sisi hatulipwi. Sisi hatulipwi. Na naomba waje.
Sisi hatulipwi. Na kama wanakaa huko wakipanga mipango yao, wakitaka sisi watuzuru, sisi hatuna nguvu yote ya kuwazuia wenyewe. Wana maisha yao, wana nguvu zao, wana hela zao. Sisi tuko kwenye pati ya Simba, tunaongelea Simba, ila wakiigusa Simba tutawajibu. Na ukitaka kumuonya mtu anza na kwako. Awaambie watu wake wasitukane Simba. Wakipiga Simba nasi tutampiga yeye. Nilifuta kwa sababu ya heshima yake na mheshimu sana engineer, nikafuta, alinipiga simu, nikafuta. Lakini asipanic. Hii ni Simba na Yanga bro. Ndio timu kubwa mpaka bunge linajua, mpaka nchi inajua. Hadi viongozi wa nchi hawalali kwa sababu Simba na Yanga. Isa safi sana bana. Tuko hatuna raha bana. Marais wanapiga simu mpaka mawaziri. Hawalali. Na sisi ni kutoka Azam kurudi Simba. Ni maagizo maalum bro. Watu walipoa, watu wanatishika. Nani wakuja kuiongelea Simba kama shabiki wa kawaida ambaye ni mdogo tu ana madhara yote? Sisi tunaongelea Simba tu. Kwa hiyo wasitutishe, sema maisha yetu ndo haya na waandishi wa habari wa kazi yao, wasitishi watu. Wanatisha waandishi wa habari, wanatisha watu. Wafanye ubingwa, kujua kusajili vizuri, tia hela. Tia hela bro, yani hamna ujanja ujanja. Mpira ni mchezo wa wazi. Weka hela. Fei hawezi akakataa Yanga kama kuna hela. Utakuwa na kitu mama kweli? Fei binadamu. Hakuna kazi ngumu, niwaambie watu. Hakuna kazi ngumu duniani kama mpira. Wanaamka saa 10. Sawa, alfajiri. Kujiandaa saa 10:30 mpaka saa 10:15 mazoezini. Mazoezini saa 12, saa 11 kamili oma pale. Mpaka saa 12 mpaka saa 1 kamili. Ndio maisha yao kila siku. Hakuna watu wanakula kwa jasho kama watu wa mazoezi, watu wa mpira, waliosajiliwa official. Watu hawajuagi tu. Mwana pale kaposti Instagram yuko uwanjani pale, anajua hafai. Bro, hakuna watu wanaishi maisha magumu kama watu wa mpira. Mimi najua bro. Mimi wanangu ujue. Sometimes mtu mpaka simu anashindwa kushika. Yuko unga, yuko mbwiti, yuko hoi, mapaja hafanyi kazi. Akilala kama amekufa, unamlaumu ringa pokea simu. Bro kachoka. Mwalimu anamkimbiza. Nyama za miguu zinachanika, anaumia kutembea. Wewe unataka njoo sehemu show love, njoo kidimbwi. Hawezi kuja kidimbwi. Ndio maana akija hapa Samatta umuone kwa sababu gani? Anafanya kazi ngumu. Akija hapa nani, akija nani Himid Mao hapa, akija mimi hapa Himid Mao. Umuone Himid Mao kwa sababu gani? Kazi mwafanya. Akija Msuva hapa kwa busy kwa sababu gani? Wanachoka. Ukiwa mcheza mpira, pumzika kwa wakati. Weka hela, ufanye kazi ya hela. Tunawaheshimu sana Yanga. Lakini Simba na Yanga ni pati ya utani. Kama ni pati ya utani, tusiwe sana serious sana mpaka tukaenda kwenye maisha ya kawaida tena tukawa tuongee. Mimi na kazi zangu tofauti kabisa. Mimi mfanya biashara, mimi mwajiriwa wa kampuni na kazi zangu zingine. Mpira ni pati yangu ya utani tu. Kwa hiyo usikae sehemu yetu katoka kutoa jasho. Taji relax bana. Relax bana. Unanipigia simu. Unajua kanipigia simu usiku bro. Engineer, vipi? Mimi iposti ni posti mtu wa mwisho akaniambia Isa, wewe account yako ndio iko.
Iko moto.
Yaani account yako wewe watu wanaiamini. Sababu sio account ya udaku. Na account official kabisa. Akamwambia engineer, wewe post watu wengi umepost. Mimi ndo naona. Nikamwambia sawa, kwa sababu ni brother umenipigia simu kwa heshima. Nafuta. Nikafuta. Lakini tuwe wazi kabisa kwamba mpira uko serious sana, ni mambo ya kazi, tuheshimiane sana. Simba tunaelekea kwenye uchaguzi, chagua kiongozi bora ambaye tutamchinja wenyewe. Na hii no kupepesa macho. Ukiwa mtu wa Simba usongee nje, tukachinje.
Kachinje vizuri.
Mwenyekiti ambaye ana busara, anajua nini maana ya soka, anajua nini maana ya washabiki, wapenzi wa mpira, tunamweka pale kwa kura nyingi na za kishindo na bila kuchukua ganji.